Spika wa bunge la kitaifa nchini Kenya, Moses Wetangula, amesema kwamba afisi yake imepokea ombi la kupiga marufuku mtandao wa kijamii TikTok nchini Kenya. Katika ombi hilo, mlalamishi anadai kwamba TikTok haifai na inaendeleza lugha isiyo na maadili, vurugu, semi za chuki na picha za ngono. Kulingana naye, TikTok pia inakusanya data za watumiaji wake, hasa mahali walipo na historia yao mitandaoni, na kisha kutoa habari hizo kwa kampuni nyingine bila idhini. Anasema iwapo mtandao huo ambao una uwezo wa kufanya watu kuwa waraibu wake hautapigwa marufuku, basi utapunguza viwango vya elimu nchini, mbali na kusababisha msongo wa mawazo na ukosefu wa usingizi kati ya watumiaji. Mlalamishi anataka bunge liingilie kati na kuokoa Wakenya kutokana na mtandao huo.
That my office has received a petition from one Mr. Bob Ndolo, the executive officer of the Bridget Connect Consultancy, regarding the banning of TikTok in Kenya.
Hata hivyo, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ametetea jukwaa hilo la video akisema hawawezi kupinga teknolojia. Anahisi Ndolo badala yake angeomba bunge lidhibiti matumizi ya TikTok na wala sio kuipiga marufuku.
And there is nothing criminal, there is nothing evil being on TikTok, Honorable Speaker. I am also on Snapchat, Honorable Speaker. And all these apps are my teenage daughters who have downloaded them on my phone, shown me how to use them. Therefore, Honorable Speaker, as much as I feel what Mr. Ndolo says, there could be an element of abuse of all these apps.
Kuna nchi kadhaa ulimwenguni ambazo zimepiga marufuku TikTok kama vile Afghanistan, Armenia, Azerbaijan, India, Indonesia, Iran, Jordan, Pakistan, Taiwan na Bangladeshi kati ya nyingine barani Asia. Katika bara ya Uropa, TikTok imepigwa marufuku kwenye nchi kama vile Austria, Belgium, Denmark, Estonia, Norway na Ufaransa kati ya nyingine. Amerika Kaskazini, matumizi ya TikTok yamepigwa marufuku nchini Canada kwenye vifaa vya teknolojia vya serikali sawa na nchini Marekani. Na katika bara Hindi, New Zealand imepiga marufuku matumizi ya TikTok.